Ili kitokee, kwa sababu Yanga ni timu ambayo hatupendagi sahau, hatupendi kudharaulika, hatupendi kutumika kama daraja. Tukishindwa tumeshindwa, lakini sio kushindwa kwa dharau. Leo tulikuwa tumedharauliwa sana na baadhi ya watu na mashabiki wa Simba, magazeti yalivyokuwa yameandika, lakini tumeonyesha kwamba Yanga ni timu ya namna gani. Yanga sisi tunajua kucheza dabi, lakini wachezaji wa Simba hawajui kucheza dabi, na ndio maana tunasema siku zote kwamba Simba tutamfunga mara 10 mfululizo kwenye ligi. Na hapa leo bahati yao tu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuja uwanjani, na ndio maana tumetoa kipigo kama wananchi cha bao 1. Lakini leo kama rais asingekuja uwanjani, tulikuwa tunaenda kumwadhibu Simba goli 6 au 7 hapa ndani ya uwanja wa Mkapa Stadium.
Sawa, kipindi cha pili Yanga imeonekana kulemewa fulani hivi, umekigundua hicho kama shabiki na ulikuwa unawaza nini ukiona Yanga uwanja umeinama kipindi cha pili?
Niliona tu kama ni mbinu, huu mchezo ulikuwa kimbinu sana, kwa sababu Simba sio kama wabaya sana kwenye timu yao. Simba ina wachezaji wazuri ambao wanaweza kucheza, lakini mwalimu anatumia akili zaidi. Mimi naweza nikasema leo man of the match ni kocha wa Yanga Nabi, ameweza kucheza vizuri sana na timu ya Simba, aliwaangalia vizuri udhaifu wa Simba uko wapi, akaweza kuwadhibiti. Hatimaye tumepata matokeo ambao mjini ni sisi tu tunaonekana, mashabiki wa Yanga na timu yetu ya Yanga. Watu wote wengine ni kimya kabisa, heshima imekuja. Salamu kwa Haji Sunday Manara kwamba Yanga sio ya wachezaji wa kuokotwa. Hii ni timu iliyosajiliwa kwa mipango, na msimu unaokuja tutachukua ubingwa mapema kabisa.
Mambo vipi?
Mambo safi.
Hebu jitambulishe kwa saini yako.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumependa wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete. Wacha tu enjoy kwa leo bwana.
Kuna ile waga mnaimba pamoja na Maki.
Maki.
Ah, hicho kigelegele.
Ehe.
Itonombe hutuisila mukoko kisinda wala tokaje Simba, wala tokaje kwa Mkapa, mtoto mdogo yake mina pionyo.
Piga kile kigelegele kwa pamoja kile.
I love you Yanga. Mwah.
Asante. Ulivyoona zinaonyeshwa dakika 4 za nyongeza kukamilisha 90, uliwaza nini kwenye kichwa chako?
Kwenye kichwa changu kwanza, cha kwanza niseme tu kwanza, baada ya kuona zile dakika 4, cha kwanza niliwaza vipi au kuna namna, lakini nilipokuangalia timu yangu ilivyokuwa inacheza, ilikuwa inacheza kwa kutanguliza heshima ya nini maana ya dabi. Yaani ukiwa na adabu tu kwenye dabi na ukicheza kwa nidhamu, basi lazima matokeo chanya yatakupata wewe. Na sisi timu yetu imecheza kwa adabu, kuheshimu. Wale wameingia bila kutuheshimu sisi. Yaani wanatuchukulia chukulia poa poa, bila kusahau kuna wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi. Na mimi siku zote niwaambie hawa ndugu zetu sijui wana matatizo gani. Yaani akiwepo tu kiongozi uwanjani tayari wanakuwa na kimuhe Na kimuhemuhe, kwa sababu wanajijua kabisa wao hata matokeo pointi zote walizokusanya kwenye ligi kuu hawajakusanya kwa uhalali.
Kiongozi wa juu.
Unaona kuna zingine wamekusanya kwa magumashi. Kwa hiyo ndio maana sisi tunapokutana nao na tunaona kabisa hapa leo tutachezeshwa kwa kuzingatia sheria 17 za mpira. Tuko makini, tunapata matokeo chanya ambayo inakuwa ni furaha kwetu sisi mashabiki wa Yanga Africans na Yanga yetu kwa ujumla.
Asante sana. Huyo ni Anuari Kigelegele, nilikuwa naye pia kwenye Jambo Tanzania kwa upande wa TV asubuhi na mwenzake Akilimali, wote nilikuwa nao asubuhi saa 12 ile kwenye Jambo upande wa TV. Mambo vipi?
Aisee, safi kabisa.
Maki Yanga.
Yes kabisa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema, leo kupata pointi 3 na goli 1. Mimi kikubwa zaidi nisemee kwa upande wangu mimi, kwanza naishukuru benchi la ufundi, vile vile namshukuru Nabi kwa sababu Nabi amebadilisha sana Yanga.
Yani tangia alivyoingia ndani ya klabu ya Yanga, kikweli Yanga anacheza soka ambalo hata Ulaya linaonekana. Sababu ukija kuangalia Yanga sasa hivi jinsi inavyocheza, yani muda wote yani kwamba iko golini kwa mpinzani, tofauti na zamani kipindi kile, muda wote sisi tunasakama goli, tunasakama sisi kwenye lango letu. Kwa kweli Nabi namshukuru sana, Nabi yuko vizuri. Kwa hiyo mimi naomba tu mashabiki wa Yanga na wanachama na wapenzi kwamba tusiwe na mioyo yoyo ile maneno maneno kusema vipi kocha sijupanga huyu sijufanya hivi, oh bana kocha hatufai. Hiyo kwangu mimi, kwa upande wangu mimi natakiwa tusizungumze zungumze, tumpe nafasi tu kocha. Kocha ni mzuri kwa sababu mwakani tunaenda kushiriki mashindano ya kimataifa.
Sawa, sawa. Unaweza kusema Yanga ilistahili kushinda zaidi ya bao moja kipindi cha kwanza?
Mimi na uhakika kwa sababu ukija kuangalia nani kipindi cha kwanza tulipiga kona si chini ya 9. Na umeziona kabisa kwamba kona si chini ya 9, tulipiga kona 9 afu matokeo yake tukaja tukapata goli. Kwa hiyo mimi nilikuwa na uhakika asilimia kwamba Yanga ilikuwa ina uwezo wa kushinda si chini ya goli 2. Lakini ndio kutokana kwamba mkubwa mwenzako huwezi kumpa adhabu kubwa. Matokeo kidogo muone hata huruma, ukipiga hata kimoja sio mbaya. Ili mradi kinachotaka ni point, kwa sababu wewe bado utakutana naye kule Kigoma. Kwa kule Kigoma kule, kwa sababu
Kigoma unamwambiaje kuelekea Kigoma kwenye Azam Sports Federation Cup upande wa itakuwa ni finali?
Mimi Kigoma ni kazi yangu kwenda kubeba kombe tu. Yaani kwenda kuinua kikwapa. Yaani kama nilivyokwenda kule Zanzibar, huko Kigoma mimi kazi yangu kwenda kuinua kombe tu basi ndio kilichohitajika mimi.
Hata ukichukua la shirikisho ni heshima tu, lakini ashakupeleka ligi ya mabingwa Simba kama utamaliza nafasi ya pili.
Na mimi mwenyewe nimeingia kwa pointi zangu, siseme kama kanipeleka kwa nani, sababu ukija kuangalia hata kigozi kinaonekana kabisa Yanga ana pointi nazo nyingi. Ukisema kanibeba kunibeba Na ile nafasi ambayo ndio shikamina pili na sali vile vile nikacheza mashindano ya klabu bingwa.
moja.
Sasa usiniambie mimi nimebebwa, mimi sikubebwa, nimeingia na mimi na nguvu zangu vile vile.
Asante sana. La mwisho ambalo unawaambia wapenzi wa Yanga ambao leo kwa wingi mmejitokeza, lakini idadi ikiwa hailingani sawa na ya Simba. Kwanza hicho nafikiri kwa nini? Kwa nini Yanga leo imekuja wachache kulinganisha na Simba?
Kwanza mimi niseme kwamba kwanza hii yetu, kwanza ili dabi, kwanza dabi ilikuwa sio kwetu sisi. Ilikuwa upande wa wenzetu. Sawa. Sababu kutokana na ile mechi iliyogairishwa mara kwanza watu walikuwa washajiandaa tayari. Kwa hiyo mechi kwa hiyo baada ya kugairishwa ile mechi, kwa hiyo miouko ya mashabiki ika haipo vizuri. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Yanga tarehe 25 tutacheza na Simba Kigoma. Kwa hiyo naomba mashabiki tukajazane uwanjani. Sawa, twende tukachukue kombe letu, tuinue, tulileta Dar es Salaam, basi tulichohitajika hapo.
Asante, asante sana Mark Yanga. Ambaye hamjui Mark Yanga ni yule ambaye anavaga tumbo kubwa alafu anajipaka masiza. Anacheza sana akiwa kwenye engo, kwenye chuma, uwanja wote ule unamuona anavaa mavazi fulani hivi ambayo kama ya chanika chanika na kofia kama helmet ya pikipiki. Kipindi ni michezo kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ikiwa inakwenda ni dakika ya 50 mara baada ya saa 1 dakika 10 kasoro kutimia saa 2 za usiku.